Spika na kiongozi walioleta katika bunge la Isiolo kubali kukutana na mimi kusuluhisha tofauti ambayo ilikuwa katikati yangu na wao. Nawashukuru sana, na pia wale wamebakia kama gavana nitawatafuta ili tuweze kuongea pamoja, turudishe Isiolo County pamoja na tuweze kufanyia wananchi huduma kwa ile muda umebakia. Pia ningependa kuchukua hii fursa kuambia wananchi wa Isiolo waweze kuishi kwa amani, siasa zisiweze kuweka chuki baina yetu. Sisi ni mandugu na madada. Isiolo imekaa kwa amani kwa miaka 20. Tusikubali Isiolo irudi kwa ile miaka ya 202 na kurudi huko nyuma, wakati watu walikuwa wanamwaga nini damu. Mimi najua iko watu wanakutana kutana kupanga mambo kama hiyo, lakini mimi nataka kuwaelezea saa ile tunaharibu Isiolo, tunaharibia watoto wetu, tunaharibia jamii yetu na tunaharibia kila mtu. Kwa hivyo mimi naomba kwa unyenyekevu mingi sana, pia nitaweza kutafuta viongozi wote, nitatafutana na senator wa kaunti ya Isiolo, nitatafutana na wajumbe wote, mama kaunti, ili tuweze kukaa chini tusuluhishe tofauti ambayo katikati yetu na tuweze kuhakikisha wananchi wa Isiolo wanapata huduma ambayo wanahitaji, na hiyo ndio sababu walichagua sisi kama viongozi yao. Wakati ya siasa haijafika, siasa ikifika 2027 wananchi wa Isiolo wataamua ni nani atakuwa kiongozi yao, lakini kwa saa hizi tukae pamoja, tushirikiane, tuweze kuhudumia wananchi wa Isiolo. Asanteni sana Mungu.